Mkutano kwenye maeneo mengine, endeleeni kuniita jina lile mlilolizoea zamani, na leo silitaji. Jambo hili lililotokea ni katika mambo ya kawaida, kwa maana hakuna hata mmoja kati yetu asiyejua kwamba jambo hili lipo na linatokea. Hata wale watoto wenye miaka 2 na 3 wanalijua jambo hili, kwa hivyo ni la kawaida. Kwa bahati, nachelea kuongeza neno baada ya neno bahati kimatumizi. Imezoeleka kusikika watu wakisema bahati nzuri, bahati mbaya. Mimi tu hupata tatizo bahati alafu ukaiita mbaya. Kwa hivyo mimi nasema bahati, wewe weka kwenye mazoea yako, ni nzuri au ni mbaya. Kwa bahati, jambo hili la kawaida kila linapotokea huwa linashtua, huwaliza watu sana, kama vile jambo geni, kwa sababu ya uzito wake. Na leo alhamdulillah, katika tukio hili la kawaida, kwa maana limewatokea watu wengi au litawatokea watu wote, sipingani na maelezo yaliyotolewa mwanzo kwamba huu msiba sio wa kawaida, nakubali sio wa kawaida, ila jambo lenyewe tu ni la kawaida. Tumehudhuria watu wa aina mbalimbali. Ningenasihi jambo moja tu, ili maana ya kila mmoja wetu kuwepo hapa iwe imeonekana na imefanikiwa vizuri. Mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mambo yanayofanana na sura hii anatufundisha kama ambavyo imekuwa ni desturi yake kutufundisha mambo mengi tunapotaka kumwelekea yeye. Iko sehemu Mwenyezi Mungu ametufundisha kwa kufahamu madhaifu na mapungufu yetu, tusisahau kumwambia yeye maneno haya. Anatufundisha yeye, alafu anataka sisi tumwambie yeye, Rabbana la tuakhidhna in nasina, Mola wetu tunakuomba usituchukue mchukuo wa adhabu tunapojisahau kufanya jambo tulilotakiwa kufanya tusifanye, au akhtana, au tumefanya jambo kwa vipimo vyetu tunaona tuko sawa, kumbe tumekosea. Wakati mkifanya mambo na mkisema, msisahau kusema maneno haya kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa hayo ametuambia pia, Rabbana ighfir lana, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi, wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa mujibu wa Sheikh Doga na Mliku Tawahir, dhahiri tulionayo sisi sote kwa umoja wetu, alikuwa ni muumini Muislamu mwanachuoni, wallahu yatawalla al-asrar, yaliyo ndani tunaacha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili tunufaike na kila mmoja wetu aliyopo hapa, niseme kama vile ambavyo watu wa serikali mara nyingi wamezoea kusema kwamba tunatoa dakika moja, kila mtu amwombee kwa imani yake.
Mimi sisemi hivyo, mimi nasema natoa dakika moja, kila mmoja afanye istighfari yeye kwa makosa yake. Kila mmoja wetu amuombe msamaha Mwenyezi Mungu yeye kwa makosa yake, kisha sote tukimwombea ndugu yetu mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na sifa hiyo, kwa sababu kumwombea mwenzio ni sifa, na ni ngumu sana kujitengeneza kwa dakika chache hii tukawa wazuri kiasi cha kumwombea mtu. Njia nyepesi ni kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama inavyotuelekeza Rabbana ighfir lana, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu waliotangulia katika imani. Jambo hili likifanyika, shekhe wetu atanufaika na ujio wa kila mmoja wetu katika hadhara yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati Shekhe Musa Kundecha akimaliza mazungumzo, mwili wa shekhe wetu, mlezi wetu na mzee wetu ndio unawasili. Jeneza lije juu juu kidogo, nyanyua juu kidogo, usiweke chini chini, lisiwe tu kwenye turubai, nyanyua juu ndio sunna. Lije juu juu. Hapo mlangoni kidogo tuweke nafasi ili tupate kuingia vizuri. Kunja kona kidogo hapo. Tukaa ili tuendelee na programu zingine.
وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Wapendwa tuliohudhuria kwenye msiba wa ndugu yetu, msiba wa shekhe wetu, msiba wa kila eneo tunalotaka kulitaja, shekhe wangu anahusika. Nimesimamishwa kama rafiki wa shekhe, na kweli sio makosa, ni sahihi kweli. Kabla hatujaanza safari ya masomo, mimi na Shekhe Doga tulikuwa ni wanafunzi tuliosoma pamoja kwa Shekhe Uwesu Shaha Kamil, mtaa wa Uzuri Temeke. Tuliendelea na darasa za pale, tukatoka pamoja tukaingia Markaz Chang'ombe, na Allah alitupenda akatuchagua, tukaondoka siku moja, ndege moja kufika Madina Almunawwara. Na tunasema kaka yetu Shekhe Poli ndio aliyokuwa mwenyeji wa kutupokea Mtanzania mwenzetu akiwa pamoja na Shekhe Abdallah Bawaziri. Shekhe huyu amefundisha muda wote baada kurudi nyumbani. Kabla hajaenda alikuwa anasoma na kufundisha, na pia aliporejea hakuchagua kazi nyingine zaidi ya kufundisha mpaka anatoka katika dunia hii. Mimi kumbukumbu yangu, yeye alinitangulia, tuliondoka pamoja, lakini aliwahi kurudi. Mimi nilirudi mwaka 84, 1984. Baadhi yenu utakuwa wapo hawajazaliwa. Hatuna kazi tulioichagua tangu wakati huo mpaka muda huu. Hatujauza ndimu, hatujauza vitunguu na kadhalika. Tulichagua kazi ya kufundisha wenzetu. Tumefikisha ilmu tuliyoipata Madinatul Munawwara, na insha Allah namuombea Allah ndugu yangu na sisi sote, Mungu ampokelee amali alizozifanya, na sisi kadhalika atuongoze tusishie katikati, tufe katika njia ambayo mwenzetu amekufa nayo. Kwa hiyo ombi langu kwa wanafunzi wa shekhe, na mimi wako wengi hapa tulipo na maeneo chungu mzima katika nchi yetu, bali hata na nje ya nchi, waenzi kile ambacho walichokichukua kwa shekhe, ili manufaa ayapate vyema, kwa sababu miongoni mwa vitu vitakavyomsaidia mja ni ilmun yuntafau bihi. Na insha Allah ninamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, shekhe amefanya kazi kile la mpaka anaondoka katika dunia hii, kazi hiyo ameifanya, na wanafunzi wapo mashuhada hapa, na ninawaomba wanafunzi hao wakisimamie vyema kile ambacho walichokichukua kwa Shekhe Muharram Yusuf Doga. Inshallah pananitosha, na mimi namuombea, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wenzangu waliokuwa hapa ambao tunajuana, hii kazi Mwenyezi Mungu atubakishe nayo mpaka tuondoke akhera tukiwa tunafanya kazi hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu si uwanja wa mawaidha, bali ni uwanja wa elimu. Alionipa nafasi hii ndio ameniagiza hivyo. Ili iwe elimu basi itolewe kwa waliokuwa nao hiyo elimu. Faqidu shay'i la yu'ti, asonacho hatoi. Sasa kanipa agizo hapa, sema elimu. Na mbaya zaidi, kiwanja kimepakata wenye elimu. Ni nukuu maneno ya huyo aliyosema, wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybarin wa ta'limu Zaidin ba'dha ilmi al-faraidhi. Ni ajabu, ni kituko, ni kutoeleweka. Unatoka huku Temeke na kikasha chako cha tende, unaenda kuwapelekea zawadi watu wa Madina, au umempigisha magoti Zaid ukamfundisha sehemu ya ilmu ya faraidh, kwa sababu wewe ulipata bahati kusomeshwa Rahabia. Lazima watu wakuone vichekesho. Sasa sijui nifanyeje, lakini ndio nishasimama. Basi twende katika upande, labda ni amri hii, na ili iwe amri, wakiwemo wanasheria pamoja na huyu mzee tuliomkusudia hapa, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ukiambiwa fanya, basi ukifanya mara moja ndio ushatoka katika uhdatul wujub. Sio ufanye urudie urudie urudie. Kaa chini, ukikaa ushamaliza. Sasa mimi nichukue ule upande wa kutabaruku, na alhamdulillah ni katika watu wanaoamini tabaruku ipo. Basi ni tabaruku kwa kusema neno moja, nayo nanukuu maneno ya wenye elimu. Kuna mtu aliwahi kusikika akisema kuwazungumzia watu fulani, akawatizama, akawafanyia utafiti, kisha kama mwanadamu akaona naye atoe mchango baada ya kuangalia maisha ya watu wale, akasema hawa radhu bil amani, Wabtulu bihududihim wa khadhu bihara aljiddi, katika riwaya bihara alhubbi, na katika riwaya nyingine bihara alhathi, famabtallu. Aliwatizama watu wale akawakuta ni watu wanaojifaharisha, kujinasibu, kujiingiza katika kundi la wanachuoni, ilhali wao si katika wanachuoni. Akaona ngoja niseme neno libaki liishi milele kwa sababu ya mawaidha kwa wengine. Sema hawa wameridhia maisha ya kutamani tu, lakini mbaya zaidi wana vyeo hawa. Wengine wanaitwa mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, washehe wa kata. Wakatosheka na yale majina ya vyeo vya kielimu. Mbaya zaidi, wakhadhu bihara aljiddi, siku moja wakapiga mbizi katika bahari ya kujitahidi na ya kufanya. Cha ajabu walivyotoka, famabtalu, hawakuroa. Wamepiga mbizi lakini walivyotoka wakavu, haikuroa ndevu zao wala kanzu zao wala vitabu walivyovishika. Nimeanza hivi, nishawahi kusema siku moja huko na nikawa sikueleweka, lakini nitarudia kila kitokea vitu kama hivi, kwa sababu kila mmoja atakwenda kaburini peke yake katavomsindikiza huyu mzee. Kisha mbaya zaidi, sio kila mmoja anaweza kupata nafasi akasimama mbele za watu kama hivi. Najua hapa mko wengi na wote mnaweza kuyasema haya, lakini tutachaguliwa wachache. Na unayo maneno lakini hutopata nafasi ya kusimamishwa hapa. Sasa ukipata nafasi katika mkutano mkubwa kama huu, usiseme ukachekesha, na wala usiseme ukajifaharisha tu, wala usiseme kuonyesha we nani. Wasaidie watu kwa fursa ulioipata ya kuwaambia ukweli. Mwanachuoni ni kama hivi. Naisikia mitabu hiyo, ndio wanachuoni. Nyumba ya mwanachuoni ni ile ambayo kwamba watu wanapishana na vitabu, sio na briefcase za dhahabu. Ndio mwanachuoni. Idha kunta fi shay'in fakun fihi. Umma huu unaonekana hali zilivyo, mahitaji ya watu wa kielimu. Sasa tufike pahala kile ambacho tunakijua, kitabu kimoja, viwili, vitatu, vinne, kaa chini wasomeshe watu. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu huyu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na alifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna, na wala siwe hufra katika mashimo ya moto. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ahbab, famadha asaya an aqul عن مثل هذا الرجل العالم الزاهد الفقيه؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبله ويتقبل من جهوده وعلمه. أنا الذي أريد أن أقف عليه فقط، شيخ محرم عاش فقيرا فقيها زاهدا عالما، وبصماته موجودة. قالوا أتعرفون الفتى؟ قلنا نعم، هل يخفى القمر؟ لا يحتاج اليوم نحن أن نتكلم عن القمر ونشرح للناس أو للأمة جمعاء عن القمر ما هو. القمر معروف، إلا من عمى الله بصره وبصيرته لا يعرف القمر. Ndugu zanguni, sina haja mimi kueleza, na washekhe wenzangu wametangulia, wametoa sifa wa Sheikh Muharram. Sheikh Muharram inajulikana, ni maarufu, hamna haja mimi Abdul Qadir nimtaje yeye na nani nani, lakini mimi nataka nitoe nasaha moja tu. Sheikh Muharram tumemkosa leo, na sisi yote marehemu ya kutarajiwa. Ndio tumejiandaa nini?
Tulab alilm leo watakuwa kama shekhe, pamoja na tunajua umri yake, afya yake, lakini kuwa anafundisha kila siku. Sisi wa shekhe ambaye tuna ilmu kidogo tunafundisha au tunashughulikia na dunia hii ambaye kila mmoja ataka ajiulize. Manake ulama wanasema, ndugu zanguni, ilmu hii ni amana, amana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya. Wanasema ulama huna tashrifun wa tablighun wa taklifun, balighu anni walau aya wahadithu an bani israila wala haraj. Zanguni, Sheikh Muharram Doga, Mungu amrehemu, alikuwa anafundisha ilmu na wanafunzi wengi wako hapa leo. Sisi tu mtakee tujiandae, dunia sio sehemu ya kudumu. Kuna mtu anadumu hapa, na Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, fi qiraa tarji'una fihi ila Allah. Kila mmoja wetu atarudi mbele wa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tujiandae, dunia ntakiwa shamba ya akhira. Tunafanya nini? Washekhe tunamfundisha watu, washekhe tunamkusanya watu au tunasambaratisha watu? Washekhe ila man rahima rabbu, tuonesha watu sisi tuko kama anasema sisi tuna ilmu Google bahari kuliko wengine, wengine wote wako motoni. Au tunakusanya umma huu. Wattaqullaha wa yuallimukum Allah. Nataka Mungu akufahamishe ujue ilmu, uwe mcha Mungu. Namalizia kwa kauli Imam Shatibi rahmatullah alayhi, anasema kama takujua tofauti na ulama dunia na ulama al-akhirah, katoa mfano mmoja nyepesi kabisa. Kasema nini? Anasema ulama dunia idha ikhtalafu lam yatafarraqu, ulama al-akhirah idha ikhtalafu lam yatafarraqu. Ulama dunia, ulama akhirah kama wanakhtalafiana hawafarikiani, maana ikhtilafu ipo lazima, kila mmoja ana msimamo yake, anaelewa. Imam Shafi anasema rahmatullahi alayhi, rai sawab yahtamilu al-khata wa rai ghairi khata yahtamilu sawab. Rai yangu mimi huenda mimi naona sawa, lakini huenda mimi nimekosea, lakini rai mwenzangu ambaye ananipinga mimi naona amekosea, lakini huenda yeye kabatia. Sasa ulama al-akhira kama makhtalafiana, ikhtilafu sawa, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Lakini anasema ulama dunia idha ikhtalafu iftaraqu. Huwezi kupata Sheikh Muharram rahmatullah alayhi sehemu moja amegawa umma huu, hata kama anaongea mambo msimamo yake yeye anaona, alikuwa rahmatullahi alayhi anaweka msimamo yake wazi kumheshimu msimamo watu wengine. Kitabu yangu nimeandika ile ya khitma, Tanwiru Sudur fi hukmi ihda alquran li ahli alqubur, katika washekhe ni memba yeye Samahat Mufti Sheikh Taha Bani, Sheikh Juma Pona, shekhe wengi ni memba. Kabla sijatoa kitabu hii aangalie, mtu kwanza amesifu anasema kitabu ni nzuri ni yeye rahmatullahi alayhi. Nasal Allah yaghfir lahu wa yarhamhu ويتجاوز عن سيئاته. نسأل الله لا يحرمنا أجره ولا يفتنا بعده وأن يغفرنا وله، وجزاكم الله خيرا.
Fadhila. Ndugu zangu Waislamu, tuzungumze kwa ufupi sana. Tumefiwa, tukubali kwamba tumefiwa, tena tumefiwa na mwanachuoni mkubwa ambaye mchango wake ni mkubwa sana katika kusomesha na katika dawa. Kazi hii ameifanya sana almarhum rahmatullahi alayh Sheikh Muharram Juma Doga.
Kwa hiyo huu ni msiba wetu sote, sio msiba wa mtu mmoja wala sio msiba wa familia peke yake. Ni msiba wa mashekhe, msiba wa wanazuoni wote, msiba wa Waislamu wote. Mimi nina hakika kwamba hakuna katika Tanzania asemfahamu Sheikh Muharram Juma Doga kwa ilmu yake na umahiri wake. Sikumbuki kwamba kuna mtu wa namna hiyo, na nikasema hata Afrika Mashariki namjua kwa kazi ambayo ameifanya. Sisi tuthamini kazi yake, tuendeleze kazi yake, tuifanye kazi yake kwa kile kile kilichopatikana, ifanywe kazi yake, watu wasibakie, kwa sababu hili ni pengo limeingia. Idha mata alimun thalimat fil islami thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Afapo mwana wa chuoni kunaingia ufa katika Uislamu. Uislamu unakuwa umeingia ufa, hata kuwe na wanazuoni wengine, lakini sio wa namna yake. Na maneno haya yanaonyesha na sisi tumepata ufa katika Uislamu wetu Tanzania. Ilikuwa watu wengi wanamkimbilia, ilikuwa mambo mengi yakifanywa wanakimbiliwa. Kwa hiyo huu ni ufa umeingia katika Uislamu wetu Tanzania. Sisi tushike tabia zake, tushike mwenendo wake. Yeye mbali ya kufahamika katika nchi zetu hizi, lakini mwanachuoni kama mnavyoelewa, yeye hafi moja kwa moja kama wanavyokufa watu wengine. Mtu mwingine asiyekuwa mwanachuoni akifa na kufa fififi, lakini huyu ni mwanachuoni. Ndio yale maneno yule msemaji anasema, akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramim. Yani mwenye ilmu, akhul ilmi, maana mwenye ilmu yu hai milele baada ya kufa kwake, kwa sababu ameacha athari ya ilmu, ameacha athari katika dawa aliyoifanya na watu wanaendelea kufanya, kwa ile kuwa kwake hai kunaendelea, hali ya kuwa yeye amepumzika katika kabri yake. Ndio Sheikh Muharram Juma Doga. Na mwanachuoni kama huyu kuna haja wanafunzi wake. Nimeona wanafunzi wake na ninawajua wengine muda mrefu, nao ni wanazuoni katika kile ambacho amekisomesha, na haina haja kumueleza. Al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir, ngamia, mavi ya ngamia yanafahamisha kwamba ngamia kapita. Yaani ukiona wanafunzi wake utajua Sheikh Doga kapita. Kwa hiyo tusizungumze maneno mengi, wakati haututoshi. Nizungumze neno la mwisho tu kwamba alilolifanya kubwa ni kuwaunganisha pia Waislamu. Na nimepata maneno kutoka kwa mwanafunzi wake, akasema katika jumla ya mambo aliyokuwa nayo shekhe, ilikuwa ukimwendea na jambo jingine la fitna, la maneno ya mjini, anakuambia hiyo sio kazi yangu bwana, mimi kazi yangu ni kukusomesha. Katika akhlaqi za hali ya juu sana alizokuwa nazo Shekhe Muharram Juma Doga. Kwa hiyo wanaostahiki kufuatwa na kuigwa ni wanawazuoni kama hawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie madhambi yake na tunufaishe na elimu yake na aliyotuachia katika tabia zake. Mwenyezi Mungu atujalie tumfuate, lakini amjalie katika kuijalia kabri yake kuwa ni bustani katika bustani za peponi. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.